Are you the owner of the show?
I am.
So please let me talk.
Finish.
So you want to do the work for Jeff?
No.
You can first do it, then I do the show.
Then let me play.
Bwana Karakacha, the tomorrow prices zitashuka.
You see, For now we cannot.
Mmekataa zishuke. Come on, man. You can announce to your people.
Yeah, the prices will go down because We have to go and sit.
They're listening to you.
There is a committee which decide. So I have to go and sit down with them within the matatu sector.
This committee of yours, man.
And they are the ones who decided about 25%.
I think the committee is like you and two people.
And we started early telling the government that they should not give Kenyans scapegoats. Scapegoats like the Strait of Hormuz. There is no fuel in Kenya that passes through the Strait of Hormuz. Even the one that was in Mombasa never passed through there. One playbook that you must have mastered from this government is that when you run out of options for people to celebrate you, you actually forcibly create a situation. And this government's playbook is very direct. You don't need to be an expert or to have been very close to them to see that you make things so bad so that when you make them a little bit better, then you expect people to celebrate you. You know that rich man in the village who would come and shoot a villager by the foot and then call a harambee in the village, and they appear. The same person who shot the young man, and tells the villagers, "I'll take up this bill out of the money you've contributed, the balance, I'm the one to pay." And then you want people to celebrate you.
You see, the way Mheshimiwa said, you see, we have already fixed our prices, so we need to consult our members.
Aye, aye.
And we cannot just go and Yeah, we have to consult our membership.
Now you're going to consult. So tomorrow you're still charging what you said.
And We will still charge what we've already increased. And if you see there, we are still demanding for more because that fuel, where the prices we've been shown there, it is still high to us because if you check the business we are doing right now, let's go to the roads right now. We have potholes in Nairobi, yeah, which are not being repaired. So you can imagine we are still going
You're talking about potholes and we're talking about fuel prices, but now.
No, you have to merge.
Ah, bro. Sio nyinyi pekee. Yeah, but don't forget churches are non-profit. You people
No, but you see, if you go deeper into the matatu sector right now, we are not making profit. Yeah, we are not, because you see that the police is there about corruption. Go to the county government of Nairobi. There is still there is corruption going on. So what we are saying, the president needs to whip right now so that as we move on to the election, we are not politicians. We will be seeing what is coming up because us as businessmen, we want to make profit. Yeah.
Wait for it. Here it comes.
Okay.
So Jeff, nianzie kwenye ndugu yangu ameacha haya maneno ya mambo ya matatu. Mimi nina marafiki wangu wakiwemo watu ambao wanafanya kazi na wao katika ofisi yangu ambao wako na matatu. Ni ukweli ya kwamba like my askari wangu anaitwa Diangui alianzia na matatu moja, ameongeza ya pili, anaendelea kuongeza. Kwa hivyo kama basi hakuna faida katika matatu, hangeenda kuongezea magari. Kwa hivyo ndugu yangu pia aongee ukweli ya kwamba akisema ya kwamba hakuna faida katika matatu industry, let him be honest, kwa sababu huyu mfanyakazi wangu hangekuwa na matatu mingi zaidi kama haingekuwa na faida. Hii ni jambo la kwanza. La pili, ndugu yangu hapa Mheshimiwa Ndindi, unajua ni rafiki yangu na tulichaguliwa wakati na yeye wakati mmoja 2017. Lakini tunaambiananga ukweli kwa kamera na tukitoka pale tunacheka, tunasema hapo tulikuwa tunacheza siasa, tunakubaliana. Wakati wa finance bill ya 2024 ile ambayo anaongea kuhusu ya kwamba oh, Wakenya walikataa hii, walikataa ile, yeye alikuwa mmoja wa wabunge ambaye alipiga kura ya kusema yes. Hey! So maneno ambayo anaongea kuhusu katika bunge aliwapigia kura.
Akasema I support the finance bill 24. Na ukumbuke hii ni ile ambayo ilifanya tufungiwe mbunge, ikafanya mimi nichomewe kwangu, ikafanya tunyoroshwe. Yeye alikuwa mmoja wa wale alisimama katika bunge akasema anapiga kura ya ndio. So mimi nashangaa katikati ya saa hizo na saa hizi, how did he become so intelligent all of a sudden? Haya, na mapili amesema ya kwamba wale ambao wanafanya biashara ya hii G2G, amesema hizi kampuni sawa, umemuuliza awambie ni akina nani, akasema hapana, just name the companies. You challenge him, can you give us a suit 12? Can you tell us who the beneficial owners are? Na mimi nitakwambia, one of the key beneficial owners of increase in fuel prices is Kenya Power and Lighting Company, where he owns 26 million shares. Na it's public domain. So akiongea kuhusu wale ambao wako na state capture, akiongea kwa wale ambao ni beneficial owners, akiongea anasema kwamba rais wetu basi yeye ni beneficial owner ya hiyo kampuni, jina lake liko katika zile kampuni la. Tukiongea kuhusu beneficial owners wa Kenya Power and Lighting Company Limited, yule ambaye alipwa the greatest number of amount of dividends, the most single most paid shareholder.
Ni? Ndindi Nyoro?
Can I now come in?
No.
28 million shares.
Ako nazo.
Google.
Okay. Can I come in?
Google. Not yet.
Jamaa fulani karibu wanapigwa. Karibu. Ameenda kwa petrol station kukunywa mafuta. Akasema ati mimi ni watuta. Mimi ni watuta, muniuzie bei ya chini kidogo. Ameambiwa akakunywe State House. Ameambiwa toka hapa na wakunywe mafuta State House. Hii kitu kwani ilikuwa ina, kwani hawa hawafanyii favor kidogo? Hakuna favor ya watu tamwe, mafuta ishuke kidogo bana kwa watu.
Na raundi hii president aapishwe na kamusi. Hii mambo yenye mnaletea Biblia mchezo hii hatutaki. Na mtu ukija na slogan yako kama wewe ni mwizi, wewe sema utakuwa mwizi, utakuwa naiba milioni fulani na fulani na fulani. Tukae tukijua. Sasa tukuja tuwenu wa kanisa alafu baadaye ukuwe imbilisi. Haro. Ambia huyo Monda aache hiyo mchezo bwana. Raundi hii patianeni kamusi bwana, mtu apishwe na kamusi, msijaribu kupeana Biblia hapo. Ah ah. Mtu alikuja na slogan ati yeye ni wa Yesu, kuconvince wa mama. Tumeshawasoma.